Na mtazamaji wa Kilwa Online TV, na hapa tuko Mbezi leo tumekuja kupiga stori na wadau wa soka. Tunajua tarehe 20 kwa kuna dabi ya Kariakoo na dabi ikamalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kulala kwa bao 2-1. Na sisi kama Kilwa Online TV tukaamua leo kuja kutembelea Mbezi. Na hapa tuko kwenye kijiwe cha Alqasus Family kuja kupiga nao stori mbili tatu au maoni yao kwenye mchezo ambao ulitamatika pale kwa Young Africans kuondoka na ushindi wa bao 2-1. Sisi kama Kilwa Online TV tunakuletea vitu vizuri kama hivi hapa. Jina langu ni Hassan Hamza, ungana nami mpaka mwisho. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema kabisa.
Mambo unasemaje?
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Wewe ni mdau wa soka au mpenzi wa soka?
Mimi ni mpenzi wa soka.
Tarehe 20 kwa kuna mchezo mkubwa sana, dabi ya Kariakoo. Dabi kwa wewe kama wewe, kwa maoni yako, the way jinsi mchezo ulivyouona?
Dabi ni mchezo mkubwa, pia ni mchezo mzuri. Na ulikuwa mchezo mzuri kweli. Na sisi mabingwa Yanga, da Young African.
Kwa hiyo wewe ni mwananchi. Wewe umeniambia wewe ni mdau wa soka, kumbe wewe ni mwananchi.
Ni mwananchi. Damu, mwananchi damu.
Nani alikufurahisha kwenye mchezo ule?
Mwana alionifurahisha kwenye mchezo ule kwanza, Aziz Ki. Sana. Alinifurahisha sana Aziz Ki. Ni fundi wa mpira. Professional.
Je, Gwede watu sasa hivi wanamuita Drogba.
Gwede ni Drogba. Si unaona goli alilofunga? Gwede unaona goli alilofunga? Yule mtaalamu wa soka. Hatubahatishi si kuchukua wachezaji. Tunamsifu rais wetu. Hence anafanya vitu vizuri sana.
Kwa hiyo hichi ni kiashiria kuwa mnaenda kutetea ubingwa wenu wa NBC Premier League?
Lazima. Lazima. Hakuna ubishi. Kama kuna mwana Simba yote anabisha aseme.
Hapo hapo, mambo vipi?
Shwari.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mdau wa soka, mpenzi wa soka?
Mpenzi wa soka tu.
Mpenzi wa soka. Uliona Kariakoo Derby kiupande wako wewe ilikuwaje?
Ilitulia. Ilikuwa sehemu yake.
Timu gani iliyokufurahisha au iliyocheza vizuri?
Wenyewe wenye mpira wao. Wenye mpira wao nafikiri wanajulikana.
Mimi siwajui bana.
Ala, wananchi bwana, wewe hujaona?
Ndio ni mpira wao?
Hao ndio wenye mpira wao.
Hii unanipa kodi leo, hii kodi unanipa kwa hiyo ni mpira wao ni wananchi.
Mpira ndio wenye mpira wao wananchi, sio papatu papatu kama wenzetu.
Kwa hiyo wewe ni Young Africans.
Mimi ni mwananchi.
Mchezaji gani aliyokufurahisha sana leo kwenye dabi ile?
Kwa ujumla wachezaji wote walicheza vizuri. Lakini kama alivyosema mwenzangu, Aziz Ki alionyesha ile talent. Yaani zaidi ya mchezo ameonyesha kipaji chake binafsi kilionekana pale. Alafu pia Gwede aliyefunga bao la pili yule, kama alivyoeleza mwenzangu pia, wale ni wachezaji professional. Yaani ukitaka kujua kwamba sisi wa Tanzania tuko tofauti na wenzetu waliotoka Ulaya, waangalie wale jamaa walivyokuwa wanacheza mpira. Sisi hatuna wachezaji wa namna ile katika nchi zetu sisi.
Kumkosa Pacome Zouzoua haijawasili chochote?
Kiasi fulani imeathiri sana. Sana. Angekuwepo angekuwa zaidi ya magoli mawili yale. Na uhakika angekuwa zaidi ya yale.
Okay, tuna shift shabiki wa Simba hapa, nani shabiki au hapa? Mambo vipi?
Mambo ni poa.
Kwema kabisa.
Fresh kabisa.
Naona bado umekula jezi yako ya wekundu wa Msimbazi Simba, umetulia. Matokeo kwako uliyapokeaje kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Mimi matokeo nimeyapokea vizuri. Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Sawa, mpira ni dakika 90. Tunapokwenda kushindana kuna kushindwa, kuna sare, kuna kushinda. Yanapotokea makosa madogo madogo, maana yake pale unaadhibiwa. Mimi nasikitika sana wenzetu wanapojitamba, wanaiona kama Simba ni timu dhaifu sana, lakini sio kweli. Simba ni timu iliyopo imara, Simba tuko vizuri, na ndio maana unaniona mimi nimevaa jezi. Hawa wenzetu wanaojitamba wameshinda, lakini hawana furaha. Hebu ukiangalia hapa unaona kuna mwana Yanga na jezi, angalia mpaka kule. Lakini Simba kwa kuwa tunacheza mpira, passion yetu ni mpira, na ndio maana unatuona hata kama tukipata matokeo hayaridhishi, tunasema ni sehemu ya mpira.
Ila watu wengi sana hususan mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakihoji kuwa wanataka uongozi uachie ngazi kidogo. Wewe unaona udhaifu wa wekundu wa Simba sasa hivi uko sehemu gani? Manake asilimia 80 ya mashabiki wengi sana wakipelekea lawama viongozi.
Mimi nafikiri hujafanya utafiti. Ukiniambia viongozi wa Simba wapewe lawama, tunampiga
Jwaneng Galaxy.
Achana na Horoya goli 7. Kiongozi alikuwa nani? Tunampiga Jwaneng Galaxy. Kiongozi alikuwa nani? Leo hii Mangungu kamleta rais wa FIFA hapa. Leo hii Mangungu kamleta Mzee Wenga. Leo hii Mangungu kamleta Kolina. Leo hii tumemwona rais wa FIFA anasema Simba nguvu moja. Umeona? Kuna mtu alimlaumu Mangungu? Kuna uongozi kama wa Mangungu? Leo hii bila Mangungu tungemwona rais wa FIFA? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Leo hii Engineer Hersi anampigia simu Karia, anamwambia naomba nionane na rais wa FIFA. Anaenda kwenye ofisi za TFF, anaenda kupiga selfie na rais wa FIFA.
Yule ni mwenyekiti wa virabu barani Afrika.
Ndiyo anaenda kuomba. Lakini ulimwona Mangungu kaomba? Rais wa FIFA amefika uwanjani, kakutana na kina Mangungu, kakutana na Tregeni, kakutana na rais wa heshima uwanjani. Leo hii tulia mwandishi. Leo hii mchezaji kama Israeli Mwenda kapeana mkono na rais wa FIFA. Je, Pacome Zouzoua ana hadhi ya kupeana mkono na rais wa FIFA? Aziz Ki ana hadhi ya kupeana mkono?
Hapo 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 nataka niende kwa shabiki wa Young Africans. Umesikia kuwa hapo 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 hapo.
Sijamaliza mjomba, mwana Yanga. Tie pointi nimalize.
Shikilia hapo, shikilia hapo.
Unanikatisha au
Nataka niende kwa shabiki mwingine wa Young Africans.
nimalize hoja yangu? Mbona hawa ulioachia walimaliza hoja?
Hii hoja nataka kujibu wa mashabiki wa Young Africans.
Sijamaliza. Wachezaji wadogo leo Gibson Mwaduke yuko Mtibwa nafikiri. Kabla hajaenda kule, Gibson Mwaduke kapeana mkono na rais wa FIFA. Lakini leo hii unavyoniambia Aziz Ki kiboko, alafu mwana Yanga anasema Aziz Ki katoka Ulaya. Hivi hawa wanajielewa kweli? Aziz Ki katoka Ulaya?
Ndio tuwaulize.
Ah, ndio waulize Aziz Ki katoka Ulaya.
Shika hapo hapo, niwaulize mimi. Nauliza kuwa Aziz Ki katoka Ulaya au
Kwanza hakuna mtu alimwambia Aziz Ki ametoka Ulaya. Hiyo ni hoja yake. Alafu sijui kama katika mafanikio ya soka ni kumshika waziri nani rais wa FIFA mkono. Hayo ndio mafanikio ya soka. Kama ndio lengo la Simba basi mmewini. Kumshika waziri nani rais wa FIFA mkono, basi nyinyi washindi. Kama hayo ndio malengo yenu. Hiyo ndio maoni yangu kulingana na hoja yake hiyo.
hapo hapo. Shikilia hivyo hivyo tuje tumtafute shabiki mwingine hapa. Mambo vipi?
Poa, sema mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kaka.
Heli kabisa.
Ase heli.
Mdau wa soka, mpenzi wa soka.
Ndio, mimi ni mpenzi wa soka.
Wa soka.
Ndio.
Dabi ya Kariakoo umeiona. Mchezo ulikuwa wa aina gani?
Mchezo ni mzuri. Matokeo yaliyotokea ndio matokeo ya mchezo. Kwa hiyo Simba, nafikiri Simba ni katika msimu huu kafungwa mara mbili na Yanga. Na tatizo lipo, lakini tatizo kubwa nafikiri ni ndani ya klabu. Kwa sisi washabiki au wadau wa soka hatuwezi kujua yote. Sababu ukiangalia wachezaji waliopo ni wale wale ambao wamefanya makubwa. Kama ni kupungua, amepungua wachache tu. Amepungua Moses Phiri na Baleke ambaye wote ni maforward. Lakini walioko wote ni wale wachezaji ambao wamefanya makubwa. Kama alivyoongea mshabiki mwenzangu, wamemfunga Horoya, wamemfunga Jwaneng Galaxy, ndio wale wale. Lakini ndio wale wale ambao juzi wameshindwa kushinda. Kwa hiyo nadhani kuna shida ndani ya uongozi. Japo sisi washabiki hatujui, japo tunaelewa na uongozi, lakini bado ndani ya uongozi kuna shida. Kwa sababu Simba kupoteza dabi zote mbili kwa kweli sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kwa mashabiki.
Kwa hiyo hapo hapo kuna shida kwenye uongozi. Ndio maana mpaka watu 80% wapiga kelele kwa uongozi uachie ngazi. Wewe unaona, kwa sababu ukiangalia uongozi wamemleta, kuna Ngoma pale, kuna Jobe, pia kuna Fredi. Haya maingizo yaliyoingizwa, unaona hajafiti au haja deserve kwa hapa ambacho wana Simba mlikuwa mnakitaraji.
Sasa pale kuna mambo mawili kwenye benchi la ufundi. Kwa sababu ukiangalia kikosi ambacho kimecheza juzi kina maigizo mapya. Kuna wachezaji maforward wawili wamekuja. Kuna Jobe, kuna Fredi Kobla. Kwa muda waliokuja hatujaona kiwango chao kama timu ya Simba inavyotaka. Kumbuka timu ya Simba mpaka sasa hivi ni namba 5 barani Afrika. Sasa lazima idhibitishe ule ubora wa kuwa namba 5 barani Afrika. Sio kinamba tu, na ubora wake uonekane. Sasa ameondoka Moses Phiri, ilikuwa tunamfahamu kiwango chake. Ameondoka Baleke, tunajua kiwango chake. Hawa waliokuja bado hatujajua kiwango chao. Kocha ni mzuri, hatuwezi kumlaumu kocha. Boko yupo, Japo kastaafu, lakini tunataka wachezaji ambao wataifanya Simba iwe namba 5 Afrika. Sio tena wanakuja tena kustruggle, tuanze tena kumlaumu kocha. Hapana. Simba wana fedha, wameingiza fedha za kutosha msimu uliopita. Kocha aliyekuja sio mbaya kwa msimu huu tayari ameshaingiza fedha kwa sababu Simba imeshaenda robo finali. Basi walete wale wachezaji ambao watalingana na Simba kuwa namba 5 Afrika.
Kwa hiyo unataka kusema kuna kauli watu walisema za ndani hizi nakupa sasa, hizi nakupa mimi. Za ndani walisema kuwa kina Jobe na kina Fredi Tandika wako wengi sana, wanataka kuiunga hii, kuipa support hii kauli.
Mimi siipi support kauli kwa sababu kiwango cha Jobe na cha Fredi kwa alikotoka sio kiwango kibaya, lakini kwa ligi yetu mpaka sasa bado hajafanya vizuri na hana muda mrefu sana. Sasa kwa sisi washabiki wa Simba hatuhitaji mtu aje kujifunza kwenye klabu yetu. Sisi tunachohitaji ni matokeo ili timu isonge mbele. Kuna wachezaji wazuri tu ambao wanaweza kaja wakaleta matokeo kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo kama Fredi na Jobe wameshindwa kutuletea matokeo, basi uongozi utafute namna ya kupata wachezaji wazuri na sisi tufurahi. Kufungwa sisi hatufurahi. Sisi tumezoea Simba inashinda, inacheza mpira mzuri, tunasonga mbele. Tuliamini kwamba mwaka huu Simba itafika nusu fainali, lakini kwa jinsi ilivyoenda na ule mchezo mpaka inafikia Simba leo inafungwa na timu ya iliyopanda daraja Mashujaa. Hapana, haiwezekani. Mwaka huu Simba hayupo Federation Cup, hayupo ligi kuu. Hiyo ni
Umeshakata tamaa mapema sasa hivi NBC bado kuna michezo kama 7.
Kwa jinsi namba zinavyosoma Simba mpaka aseme atachukua hili kombe, kwa kweli kwa mimi mshabiki ambaye nafahamu mpira, kwangu ni kitendawili. Ni kitendawili. Kwa maana tufanye mwaka huu Simba atapoteza ligi kuu, atapoteza Federation Cup na tayari kwenye ligi mabingwa ameishia robo. Sasa na katika klabu katika nani ligi kuu Simba ni msimu wa pili anapoteza. Sasa lazima viongozi wajitathmini kwa nini wanapoteza ligi kuu.
Hapo hapo shika hapo hapo, kuna mshabiki, tunamrudia mshabiki wetu wa wekundu wa Msimbazi Simba, manake amekuwa na mengi sana ya kuongea, aidha kuipa ushauri timu yako ifanye nini ili iweze kurudi kwenye makali yake.
Uongozi wa Simba uko vizuri. Nasema uongozi wa Mangungu bado tuna imani nao wana Simba, kwa sababu Simba ilipokuwa inafanya vizuri alikuwa kiongozi nani? Si Mangungu. Leo hii Simba imepata changamoto, tena changamoto hizo sio za Mangungu, ni makosa ya upangaji wa kikosi. Leo hii wenzetu Yanga, Gwede amekuja amestruggle sana, na kila walikuwa akijitahidi waandishi wa habari, mashabiki wakijitahidi kumponda, uongozi wanamshikilia na Gamondi anaendelea kumwamini. Matokeo yake imefika mechi ya Singida akafunga goli 2. Jana amekuja juzi kwenye mechi ya dabi naye kafunga. Sisi Simba hatuwaamini wachezaji wetu. Juu wamekuja wale kina Fred kaja, alitakiwa Matola na Benchika waendelee kumwamini Fred kwa sababu Fred anafunga. Angalia kipindi cha kwanza tulivyoanza, tumecheza mfumo bila forward. Unategemea nani afunge? Dakika 15 za awali tuliwawini Yanga, tumepoteza nafasi 3 za wazi. Tungekuwa na namba 9, maana yake ile game tulikuwa tumeimaliza mapema. Wanakuja kushtuka benchi la ufundi, wanakuja kumleta Fred. Game ikabadilika na tukapata goli. Mwisho wa siku Yanga wakarudi nyuma. Umeona? Kwa hiyo hayo sio makocha ya nani? Ya Mangungu, makosa ya Mangungu. Hayo ni makosa ya benchi la ufundi. Mimi nalaumu Matola kwa sababu Benchika siwezi kumlaumu. Benchika kaja juzi.
Kocha mkubwa yule Benchika katoka USM Alger, kocha mkubwa sana, ameingia kwenye tournament ya makocha watatu bora barani Afrika, kocha mkubwa sana.
Simba wanafanya vitu vyao kwa uhakika. Leo hii ukiwauliza Yanga Gamondi wamemtoa timu gani, majibu hawana. Lakini leo hii Benchika anajulikana. Benchika na CV ana makombe ya Afrika. Katoka kumfunga Ali kwenye Super Cup akachukua. Umeona? Ni kocha mwenye uwezo, ni kocha mwenye CV. Ndio maana namlaumu Matola. Hata wewe ukienda ugenini lazima uanze na mwenyeji akuonyeshe mitaa, alafu baadaye wewe utakuwa mwenyeji. Kwa alivyokuja Benchika lazima Matola amuelekeze Benchika. Umeona? Sasa kitendo cha Matola anashindwa kumshauri Benchika vizuri. Leo hii inacheza timu bila forward.
Nitakurudisha National Al Ahly tulivyoenda Misri. Tulitumia mfumo ule ule bila forward. Na mwisho wa siku tulifungwa.
Hapo hapo za ndani watu wanasema kuwa wale maforward Benchika kuwataka yeye. Za ndani zinakupa mwana Simba, najua usijui, nakupa mimi.
Mimi ukiniambia Benchika wale maforward ya kuwataka siwezi kuamini. Cha kwanza lazima ujue mwandishi. Dirisha dogo kumpata mchezaji wa uhakika ni ngumu, kwa sababu wachezaji wote wazuri walishacheza mashindano ya kimataifa. Sheria ya kafu sheria za kimataifa zinasema mchezaji akishashiriki mashindano ya kimataifa, hata kama kwenye klabu yake katolewa, ukimsajili manake atacheza mashindano ya ndani tu. Tulimsajili Chikwende kutoka Zimbabwe, unakumbuka?
Kutoka Platinum.
Platinum ya Zimbabwe. Alikuwa hachezi kimataifa, akawa.